Gani mtazamaji wa NEC Online TV, ni kukaribishe katika kipindi cha magazetini leo, kipindi ambacho kinakufahamisha yale yaliyojiri katika magazeti ya hapa nchini Tanzania, tukiangalia zile kurasa za mbele na kurasa za mwisho za magazeti hayo. Leo ni siku ya Ijumaa, ikiwa ni tarehe 10 ya mwezi Novemba 2023. Naitwa Hussein Makame, karibu. Na mtazamaji wa NEC Online TV, sasa tuanze kuyapitia magazeti ya siku hii ya leo, tukianza na gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa kwanza au ukurasa wa mbele linaongozwa na habari inayosema mradi wa bomba la gesi Tanzania Uganda waiva. Ni habari ikipambwa na habari picha hapa, na habari nyingine inasema TAMISEMI yatoa maagizo 9 kwa walimu wakuu. Walimu wataka Kiingereza kuanzia darasa la kwanza. Ni habari ikiandikwa nyingine katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili Habari Leo. Habari nyingine inasema wabunge wasema mpango wa maendeleo umalize umasikini, na habari nyingine inasema Majaliwa ataka wathamini waepuke vishoka ubabaishaji. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti Habari Leo. Gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa nyuma linaongozwa na habari inayosema Simba Sports Club chupu chupu kwa Namungo, Julian Chevalia atajwa Simba, Gamondi akiri ugumu Coastal. Ni habari nyingine ikiandikwa ukurasa huu wa mwisho gazeti Habari Leo. Haya, tuliangalia sasa gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa kwanza linaongozwa na habari inayosema kikokotoo bado ni ngoma mbichi, walimu wamwangukia Rais Samia, aangalie kwa jicho la pili. Habari hii ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine inasema polisi wataja chanzo kifo cha mke wa askofu, LATRA ya baini mchezo mchafu madereva mabasi safari za usiku. Ni habari ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Nipashe. Nyingine inasema bei za petroli, diesel, mafuta ya ndege Zanzibar za paa. Ni gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa mbele. Gazeti la Nipashe katika ukurasa wa nyuma kuna habari inayoongoza ikisema Simba na Namungo za gawana pointi, bao la Baleke la wanusuru wekundu wa Msimbazi kupata kipigo cha dash dash. Ni habari ikiandika katika ukurasa huu wa mwisho, na nyingine ikisema Gamondi afunguka ubora wa Coastal na Ken afurahia yeye kung'ara na Bayern Munich huko nchini Ujerumani. Ni gazeti hili la Nipashe kwa upande wa habari za michezo na burudani. Gazeti la Majira katika upande wa habari zilizoandikwa katika ukurasa wa kwanza, Rais Mwinyi afunguka kuhusu uongozi wake, aanika faida serikali ya umoja wa kitaifa, ataja changamoto anazokumbana nazo kwenye uongozi wake, wamo wasiotaka kuelewa. Ni habari kwa kirefu ikiandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Rais avunja bodi TCRA, amng'oa bosi wa NIC. Ni habari nyingine ikiandikwa ukurasa huu wa kwanza, na nyingine inasema SMZ yataka kada muhimu utafutaji mafuta na gesi, waliomtwanga nduli Amin wanaojulikana 217. Ni habari hii ikitoka hapa jijini Dodoma ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti Majira. Haya, gazeti la Majira katika ukurasa wake wa mwisho linaandika habari inayosema Simba Sports Club yalazimisha sare dhidi ya Namungo, yapoteza alama 2 Simba shamba la bibi. Ni habari ikiandikwa ukurasa huu wa mwisho, na nyingine ikisema Engineer Hersi azidi kuipa jeuri Yanga. Ni habari zikipamba ukurasa huo wa mwisho gazeti la Majira. Haya, gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa mbele linaongoza na habari inayosema CCM ya charuka vikali, katibu mwenezi Makonda awapigia simu mawaziri kujibu kero za wananchi, asema Chama cha Mapinduzi kimedhamiria kutatua shida za wanyonge. Haya, habari nyingine anasema Majaliwa atoa maagizo kwa wathamini ardhi, na Dkt. Mwinyi aiagiza ZAWA kutumia wajiolojia kubaini vyanzo vya maji. Ni habari kutoka huko visiwani Zanzibar. Ni gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa kwanza. Gazeti la Uhuru katika habari za michezo na burudani, Jean Baleke aibeba Simba na Yanga yampa jeuri kocha Miguel Gamondi. Taifa Stars fiti kuivaa Niger pamoja na Morocco. Ni habari ikipamba ukurasa huu wa mwisho gazeti hili la Uhuru. Haya, sasa tuliangalia gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa kwanza. Linaongozwa na habari inayosema majanga safari za mabasi usiku, mabasi 759 yashikiliwa kwa kuzidi mwendo kasi, kuchezea mfumo wa kudhibiti kasi ndani ya mwezi. Magari 36 Yasitishwa leseni LATRA, trafiki kuwabana zaidi madereva. Ni habari hiyo ikifichua mambo yanayofanyika safari za usiku za mabasi. Haya, katika ukurasa huu wa kwanza vile vile kuna habari inayosema ripoti yasema 58% ya wenye kipato hukiweka wazi kwa wake zao. Ni habari ikiandikwa ukurasa huu wa kwanza, na nyingine ikisema kibano cha bunge cha ing'oa Kadco uwanja wa ndege Kia. Ni habari ikiandikwa ikihusiana na habari za huko mkoani Arusha. Ni gazeti la Mwananchi hilo. Na sasa tukamilishe kwa habari zilizojiri kwenye gazeti la Mwanaspoti kama linavyoonekana hapo. Anaonekana Aziz Ki amuibua kocha Mfaransa. Haya, Gamondi awataja wawili Yanga Sports Club. Ni habari ikipamba ukurasa huu wa kwanza, na nyingine ikisema Baleke Maxi ni vita haswa. Ni habari bila shaka ikizungumzia vita ya kupachika mabao. Haya, nyingine inasema mashujaa yakiri mambo ni magumu, na ubabe wa Mondi Afrika umehamia Ulaya sasa. Ni habari ikizungumzia masuala ya muziki hayo kutoka katika sekta ya muziki kuhusiana na gwiji huyo wa muziki hapa nchini Tanzania. Na mtazamaji wa NEC Online TV, basi kufikia hapa niseme sina la ziada kutoka hapa magazetini leo kutoka NEC Online TV. Mimi naitwa Hussein Makame, nikutakie Ijumaa njema.